Thomas Muriba akizungumza na Star TV amesema kuwa katika ajali hiyo, pamoja na kuvunjika viungo, alimwagikiwa na mafuta ya petroli iliyomsababishia kuungua mgongoni hadi kwenye miguu. Baada ya ajali amehangaika sana katika hospitali mbalimbali kwa ajili ya matibabu, ambapo aliweza kufanyiwa upasuaji wa mgongo katika hospitali ya Uhuru jijini Mwanza, ambapo alipata nafuu na kurudi nyumbani.
Bado niko kitandani, sijaweza kupata pesa au familia haiweza kupata pesa ya kuweza kutosheleza ya kufanyia operation ya nyonga hii ya mguu. Na ndio maana hapa nilipo siwezi hata kukaa, siwezi hata kusimama, kwa sababu mguu huu haukunji wala haukunjui. Mimi ni wa kulala tu. Natoka nilipopata ajali sijaweza kukaa hata dakika moja kwa sababu ya huu mguu.
Ameeleza kuwa kutokana na hali ya kiuchumi ameshindwa kufanyiwa upasuaji wa nyonga ya mguu na yuko nyumbani kwa sasa. Wakati anaendelea kujiuguza, akaumwa jipu katika korodani, hali iliyosababisha kupata haja ndogo kwa njia mbili. Na mwaka 2018 akafanyiwa upasuaji mdogo hospitali ya Bugando, ambapo hadi sasa anatumia mpira kupata haja ndogo.
Maumivu niliyo nayo ni makali sana, maumivu ni makali sana, nateseka, naumia. Nisaidieni ndugu zanguni wa Tanzania. Usiku silali, mguu navuta, mateso niliyo nayo ni magumu.
Kabla ya ajali alikuwa akijishughulisha na kilimo pamoja na biashara ndogo ndogo, lakini kwa sasa hawezi tena. Tegemeo limebaki kwa ndugu zake waliopo Kasamwa mjini Geita, ndipo anapouguzwa huku familia yake ikiishi kwa shida mkoani Kigoma.
Sasa hivi kila mwisho wa mwezi naenda hospitali kwa ajili ya kubadilishiwa mpira, na ili aweze kufika hospitali lazima nikodi gari kutoka Kasamwa mpaka Geita kwenda na kurudi. Hawezi kupanda gari za kawaida, huwa na gari za private ndio anachukua.
Yaani ishu kubwa sisi tupate sasa ufadhali wa kukaa. Kishafanikisha kukaa basi itapendeza zaidi, kwa sababu na sisi tutakuwa tunajua kwamba hata akihitaji kitu anaweza akatoka nje kwenye kiti chake cha kutembea akajifuatia chochote kile ambacho anakihitaji.
Mpaka sasa familia imeshatumia milioni 6 kwa ajili ya matibabu na inahitajika milioni 8 ili afanyiwe upasuaji wa nyonga ya mguu. Anaomba Watanzania wamsaidie ili aweze kusimama tena. Aidha, kwa mawasiliano kumsaidia, ametaja namba za simu 0686 938 312 au 0755 258 129.